Yuko wapi? Kimbia haraka haraka mwanangu, niko spidi kidogo chako. Sogeza maiki karibu kidogo tuongee.
Alikuwa anajisikia vibaya, ameenda nyumbani.
Kaenda nyumbani, alikuwa kanisani. Kaenda nyumbani. Mleteni haraka hapa. Eh? Miezi 7. Shika vizuri maiki mama, nataka tuongee mimi na wewe. Sawa eh? Sogeza tu maiki karibu. Cha kwanza nataka nianze na wewe mwenyewe, ndipo nitaenda kwa wengine. Sawa mama?
Sawa.
Ukiachana na vita za watoto wako, wewe mwenyewe una vita sana, kwa sababu hata chanzo cha mzee kuondoka kwako namuona mwanamke, si unanielewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Baba yuko wapi?
Baba amefariki.
Amefariki. Chanzo ni nani? Ni mwanamke. Kuna mwanamke ambaye namuona ndiye aliyefanyika chanzo cha kubomoa maisha yako, ndiye aliyeharibu maisha yako mpaka leo. Mtoto wako wa kiume, sawa, ambaye ni mume wake na huyu mkwe yako, si ndio?
Ndio. Ndio.
Anaweza akafanya kazi siku nzima.
Hapana.
Anafanya kazi gani?
Dereva wangu wa bajaji.
Ni dereva wa bajaji. Dereva wako
Anachukuaga siku nyingine.
ananichukuaga mimi eh. Yaani ndio maana naona. Sikiliza,
Eh.
mtoto wako sijajua kwa nini hajaniambia hiki kitu, labda inawezekana naogopa, ila mtoto wako anaweza akafanya kazi siku nzima, lakini ikifika jioni haelewi hesabu, na anafanya kazi sana.
Ndio.
Yawezekana hajakwambia au amekwambia, amesha kukwambia hili jambo, huwa anasema, si ndio?
Huwa anasema.
Sasa familia yako imefungwa sana, na huyu hapa alichoandaliwa ili usije ukapokea mjukuu,
Sawa.
si unanielewa eh?
Nakuelewa.
Usije ukapokea nini?
Mjukuu.
Vita ya huyu mkwe yako na vita ya mtoto wako, binti yako ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Yaani wewe uzao wako wote una vita mama, unamhitaji Mungu sana.
Amina.
Wakati uona kama Mungu amekuja kwenye maisha yako, si unanielewa eh?
Amina. Nakuelewa.
Sasa huyu binti anachotakiwa asijifungue, afe yeye na mtoto wake
Ashindwe.
kwa jina la Yesu. Umeelewa eh?
Kuelewa.
Mungu atakusaidia.
Amina.
Sawa?
Sawa.
Simama vizuri na Mungu, mtamwombea, ila ahakikishe asikose ibada.
Sawa.
Hiyo ndio njia pekee ya kumfanya awe salama.
Amina.
Si umeelewa eh?
Nakuelewa.
Una vita mno. Mama Kachanga yuko wapi? Yuko nyumbani, bado hajatoka.
Bado hajatoka.
Mwambie asiache maombi, kwa sababu yule mtoto akutakiwa kuzaliwa.
Ni kweli.
Mpaka sasa hivi ninamuona mke mwenzake, sawa,
Sawa.
alienda hospitalini, alikuwa anahitaji damu ya kujifungua kwa sababu walichanganyikiwa, walifanya yote, walitoa sadaka zote, iweje amejifungua? Ameenda kwa mganga gani?
Amina. Baba, ni kweli.
Can I prophesy?
Kweli.
Kwa sababu naomba tuzungumze tu, tunazungumza ukweli, kwa sababu wakati mnahangaika kwenye maisha, mlipoenda nyie kutafuta tiba, huyo aliyewapa tiba ndo mtaalamu wa huyo mke mwenzake. Kwa hiyo nyie mlijiingiza kwenye vita ya mwenye vita, kwa hiyo mlikuwa mnachezewa mchezo, na isingelikuwa ni Mungu kuja kwangu, mama, leo ungekuwa unafagia sijui unamalizia matanga matanga. Kwa hiyo sasa hivi walichogundua, wanatafuta sababu, wanatafuta kitu, aidha nguo ya mtoto, aidha ni kitovu amechukua mama mkwe.
Aliambiwa mama.
Mama mkwe hamtaki, iweje mmempa kitovu?
Sio kwangu wote, ni kwao.
Maana yake alichotaka kuja kumuua mtoto, hawamtaki mtoto wala hawamtaki mtoto wako. Kwa hesabu zao wanaenda kutengeneza dawa wamuue mtoto, na kwa sababu ameona hapa kumuua haiwezekani, wanachofanya wanataka kumfanya mtoto asikue, wawe ni wale watoto Biashara kwako, hakuna kila kitu toka alivyokufa mume wako, kama amekufa na kila kitu chake. Nakosea mama? Nakosea? Sikiliza, ni wakati wa kusimama na Mungu. Haijalishi aje nani akwambie sijui nini, simama na Mungu. Ndio njia pekee ya kusaidia maisha yako na watoto wako. Wajukuu zako wana vita sana. Sijai kuona mwanamke mchawi, sawa, kama mke mwenza na mtoto wako ni mchawi dunia ya 12. Kwa hiyo mkicheza, alafu sasa vita ile ni vita ya mama mkwe, hamtaki mtoto wako, anamtaka mwanamke mwingine. Kwa hiyo sasa vita iliyopo, wale wanaelewana katika anga zao za rada za juu, sijui unanielewa? Wanapendana kwa sababu wote ni washirikina. Sasa kila kikao watakuwa wanajadili maisha yako na mtoto wako. Unaelewa eh? Mungu atafanya. Baada ya ibada mtajua nini cha kufanya, niwape maelekezo mfanye ili muendelee kuwa salama, kwa sababu vita hii yaani ndio kwanza imeanza. Ni wakati wa kusimama. Yule mtoto anahitaji maombi sio ya kawaida, yaani kujifungua ni neema. Siku ile nilimwambia nenda hospitali kajifungua, si ndio? Nikamwambia nenda, kaenda na karudi na mtoto, si ndio eh? Haikuwa rahisi, haikuwa nyepesi, sawa? Sasa vita iliyopo hapa, mtoto asikae, mtoto asitembee. Yaani hata kama akitembea mtoto asiwe na akili, awe zero. Yaani wameanza kuwapa kile kitovu, tutaharibu ule uchawi, hautafanikiwa, ila watakuja tena. Msiwape nafasi. Kama unampenda mtoto wako, usiseme yule ni mtoto wao. Walikuwa wapi kumpenda mwanzo? Iweje wapende katoto? Open your minds, yes. Okay? Nimeongea Kiingereza. Walikuwa wapi kumpenda mkwe? Waje wakapende katoto. Eti mama, funguka. Kuna kitu anakitaka. Utazika mjukuu mchana kweupe.
Jana wamesema wanakuja kumtoa nywele.
Wanakuja kumtoa? Kuja kumtoa nywele. Msiwaruhusu vitu kama hivyo. Msiwaruhusu vitu kama hivyo. Wasitumie kigezo chenu. Duniani hapa, hata kama uwe maskini ndio wanaokuwa watumwa wa watu duniani. Hebu sasa hivi anzeni kuwa maskini jeuri, hamtakufa njaa. Huyo mtoto amezaliwa ana riziki yake, hata asipolelewa na ndugu zake, wewe utawalea. Si unanielewa mama? Msiruhusu tena. Wameona pale hamna kilichofanyika. Usikute kopi ile kitovu kishachukuliwa na malaika. Hakuna mtoto aliyezaliwa na matajiri akafa. Kwa hiyo wameona pale ishakuwa photocopy, wanatafuta mbinu nyingine. Msije mkaruhusu. Msije mkaruhusu. Nasimama juu hapo, kuna kapeti jekundu hapa la kijani, msije. Amen, nimemaliza. Chapia Yesu makofi. Yaani usiache kumwombea. Na ukitoka hapa mwambie baba amesema, yani hakikisha, jitahidi sana, unaziba kamera. Jitahidi sana, hakikisha mara kwa mara awe anajiconnect na madhabahu ya HVT kwa sadaka. Vita yake ni kubwa mno, kubwa sana. Mfikishie huo ujumbe. Simama mwanangu. Kama ulivyoamua kusimama na Mungu, simama, kwa sababu.
Yuko hai, yuko macho. Na pia mtesi wako jua kabisa ana baadhi ya vitu vyako. Mtesi wako ana kucha yako, mtesi wako ana damu yako, mtesi wako ana nguo zako, mtesi wako ana nywele zako na vingine ambavyo anavyojua vya uchawi. Kazana kuomba ili yale maneno aliyokuapia yasije akatimia. Maombi yako pekee sasa hivi, kila unavyopiga adui, wewe usiombe na wachawi wowote, sawa? Wachawi wa familia yenu ya baba yako hata hawana mpango na wewe, maana unaona wewe mwenyewe tayari una vita yako. Vita yako ni moja tu, rudisha mashambulizi kinachotumwa kwako kwa yule aliyekuloga. Unavyofyeka, mwambie Mungu, ninafyeka adui zangu.
Hello guys, karibuni tena katika.
Sawa eh? Mwambie nafyeka yule aliyetuma uchawi kwenye maisha yangu, aliyetuma uchawi kwenye familia yangu, aliyechukua sijui nywele zangu, aliyechukua chochote cha kwangu. Si unanielewa eh? Usikubali maneno yake yakatimia. Sawa? Usikubali. Kila siku ananuiza, kila siku, kila siku ananuiza, na hatochoka kukupigia simu kwa sababu anatamani kujua unaendeleaje. Sawa? Ila wewe simama na nani? Ukisimama na Mungu, pembeni na Mungu, pembeni na Yesu, una Roho Mtakatifu, alafu na Baba matajiri. Ili wakufike wewe, lazima wapangue hao. Si umeelewa? Mchape Yesu. Simama. Haina haja ya maiki. Ushaonaga Mungu, ushapeaga kazi na Mungu. Mungu ananiambia hivi, anataka akupe kazi. Anataka akupe? Lakini hiyo kazi ina kipimo katikati. Sawa? Kazi na nini? Alafu nyie mwe mnaficha vizuri majogoo hayo. Yanakata network huko. Na nabii hapa anapenda jogoo kweli kweli. Si umenielewa eh? Hiyo kazi itakuwa kidogo na kipimo na utapimwa ya kwako au ya Mungu. Ya kwako au yaani, naona hapa mbele umeandikwa msalaba, lakini msalaba huo sijui, sitasema kilichoandikwa, ila naona kuna kazi mbele yako, lakini hiyo kazi utapewa kipimo, uanze na Mungu au uanze na ya kwako. Akili kichwani mwako, kaa chini mwanangu. Mwenye hata sijui nini, sijui hata ni nini, ila Mungu ananiambia anataka akupe kazi kubwa sana, ambayo hiyo kazi Samuel aliikuta hiyo kazi iliyofanywa na mama yake Ana katika hekalu la Eli. Samuel alipozaliwa alikuta baadhi ya kazi alizozifanya mama yake Ana wakati Samuel hajafanyaje? Kaa chini mwanangu. Njoo hapa. Kimbia haraka. Yesu ushakusikia? Unautaka? Unautamani? Mariamu, unahitaji kusimama vizuri na Mungu.
Tengenezewa kesi ya madawa ambayo sielewi wanatoka anatokaje. Na wewe unakufa na ukimwi, na ukimaliza form 4 kama hautaelewa, mimi sio matajiri. Form 4 si mwaka form 4, ukifanya mtihani mimi sio matajiri kama hutabadilika. Na mimi sina uponyaji, bali nyie wenyewe ndio wenye uponyaji ukiamua kubadilika. Niliongea na nini mara mwisho mwaka jana na ofisini? Sijazungumzia watu wanaandama, nikwambia usiwe na nini na usiwe na nini kingine,
Kiburi.
sio kiburi. Nizungumzia usiwe na makundi. Unafanya nini? Unafanya nini?
Niko na makundi.
Ni kufanyaje sasa? Kama mimi nimekaa na wewe na kuonya, sitaki makundi ili ufike form 4. Umesahau ulikuwa unaanguka wewe, umesahau ulikuwa unasumbua mama yako, unapenda kuanguka anguka usisome.
Nakumbuka. Hapana.
Kwa hiyo unaona leo umefika form 4 unasoma kwa akili zako, si ndio?
Hapana.
Kwa unataka yarudi mara 100, si ndio?
Hapana.
Unanidharau?
Hapana.
Nikubomoe hapo? Nicheka mimi nacheka na kupiga. Unataka ufe? Afu ionekane NABII MATAJIRY ameshindwa kumwombea mtoto wa kiongozi mwenyewe kanisani. Sikubali kuitwa mjinga. Nyie ndio wajinga. Si unanielewa?
Ndiyo.
Mariamu, usiposimama mwanangu, uchomoke. Mlango huu unaufungua mwenyewe. Ulisimama vizuri na Mungu, mtoto wako yule amekaa sawa. Mwanangu, badilika. Njia pekee mnayo wenye ya kujiponya. Wangapi wako tayari kuzungumza? Sikiliza mwanangu, simama kidogo. Tunahitaji sana neema ya Mungu sana juu ya baba. Sawa eh? Umekaa hapo, Mungu ananionyesha usiku, usiku wa manane. Alafu na hisi sidhani kama hiyo usiku wa manane huo ulikuwa umelala, lakini sio usiku wa manane sana, ilikuwa ni usiku. Dada yako alikuwa anachimbia kitu nyumbani kwenu. Na hisi wewe inawezekana ulikuwa unaona tu anazunguka zunguka nje, lakini dada yako alikuwa anafukia kitu nyumbani kwenu. Na kile kitu alipokifukia, kusudi lake ni kumweka baba yenu chini. Baba yenu anavyokaa chini, yeye anafanikiwa.
Kweli nilimuona usiku aliamka, nikaa namfuatilizia, na hata hiyo sehemu naifahamu alikuwa anachimba.
Sogeza mic. Na hata hiyo sehemu unaijua.
Naifahamu baba, maana nilikuwa namwangalia.
Wewe ulijua anachimba chimba tu.
Yaani tuseme wakati anaamka, maana kuna siku alikuja kulalaga pale muda kidogo, ilikuwa kama mida ya saa 8, nikawa naota ghafla, nikashtuka, nikamkuta dada kasimama kwangu, kwa maana huwaga nafikaga chumbani kwangu, akaniangalia. Kumbe kipindi hicho mimi nikawa namwangalia yeye, akawa niona, yaani tuseme kama tu muogo, akawa ametoka. Alipotoka na mimi nikawa nimetoka hapo nyumbani, akazunguka kwa nyuma, na mimi sasa nikawa nasubiri akapitia wapi, lakini baadaye nikamwona kuna sehemu, yaani hiyo sehemu nimeikariri kabisa, pale kuna mwembe kwa nyuma yetu, amesimama sana, akawa ameinama. Hiyo sehemu ndo nahisi kama kitu kweli alifanya hivyo, na alifanya kabla ya baba kupata ajali.
Kabla ya baba kuwa yupo.
Ndio.
Kwa yeye ndiye aliyefanya baba yenu akae chini ili mambo yake yaende. Lakini pia cha pili, kwa nini Mungu anaonyesha haya mambo mazito? Huwezi kushika miguu ya nabii kama kuna matatizo hayajaondoka. Mtoto wako anapita sana, binti yako, na ni lazima akanyage hapo. Mtoto wako amefungwa na watu wawili, Mtu wa kwanza ninamuona hayuko vizuri na wewe, ila nahisi siku ya harusi yake kuna nguo naiona, kuna nguo naiona siku ya harusi yake. Adui yako ndiye aliyempa nguo. Lakini cha pili, huyo huyo dada yako ndiye aliyemfanya vile asizae. Kwa amelogwa na watu wawili. Can I prophesy? Can I prophesy? Natamani tuzungumze kidogo eh? Tuzungumze. Naomba nafasi kidogo, simama pembeni kidogo hivi. Mgeuzie huko. Mwache hapo, mwache hapo, mimi nataka tu mgeuzie huko. Binti yako amefungwa mno sana, na njia pekee ya kumsaidia, hakikisha anafika kwako ili niweze kumsaidia.
Sawa baba, sawa.
Yake. Rabasakataya. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Mwambie binti yako.